Mzee, bata la palapala dolime za kuna kule mzee wangu kuadabisha maisha. Kwa mbali hivi naona mwanangu mmoja aitwa Kunta. Kunta amezingirwa na shipapi kadhaa, mkali vibaya sana. Ila pembeni yake pia kuna shipapi nyingine kali mara 20 alizokaa nazo. Nikamuuliza, vipi mwanangu, shipapi zako hizo? Akaambia hapana, ni wageni waalikwa. Basi mwana nikajump nikasogea paka maeneo yale. Nikajiseksisha pale, wenza mwenyewe sojua hamna, kwa kuna namna zima kama ujitune hivi, nikajitune. Tukaangana na ule binti alivyoniona tu akajua huyu ananitaka, na nikamwambia ni kweli hilo swala. Basi nikapeleka 17 pale namba iandikwe. Kuandika namba si akaanza na +1. +1 kiaje mdau? +1 kivipi? Nikachukua cheki kweli +1, +1. Nikaingia WhatsApp kweli mzee wangu, profile picha ni yeye. Ikabidi ni jump, oya mambo vipi? Hii demo anaongea Kiingereza ngwana nimeisha. Na mimi Kiingereza ndo kitu ambacho sipendi. Basi ananiambia oh, yeye amekuja Tanzania. No, kwanza haiti Tanzania, amekuja Afrika. Yaani imagine mtu akishakwambia akwambia kaja Afrika. Yaani unajua amekai generalize, unajua kabisa huyu hajatoka Bongo huyu. I'm come Africa to explore. Explore what? Then tomorrow I'm going to Zanzibar. Kwanza Zanzibar anaita Zanzibar. I'm going to Zanzibar, ngona nimeisha. Kaambia sasa ninafanyaje? Me, I want to meet you bro. I want to meet you like yo. So tomorrow maybe like I have a time tomorrow. No, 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 no. Yani hapa tunavotoka straight to ferry, tunaenda zetu Zanzibar. Nikamwambia sio mbaya, mimi pia naweza nikaja huko Zanzibar kwa uzuri wako, mimi nasafiri nafanya delivery mkoani pia natuma. Akaambia okay fine, if you want to come, come, lakini mimi niko na madada zangu hawa wawili. Cheki dada zake pia ni wazuri mara 50 ya yeye. Lakini ni Gen Z fulani hivi, kifua kikuu bado kinasoma. Umeona mzee wangu? Basi kweli mzee wangu alfajiri pale tunatoka, mimi naingia zangu kwenye mchuma, wao wanaingia kwenye Vox. Kuna hizi guys Vox ni kama Alphard kama Noah, zile zinaitwa Vox. Nyuma kweli kuna mabegi, unaonekana kabisa hao kweli watalii. Shwa anaambia basi ndo tunaenda zetu ferry, mimi bado kama siamini. Na basi panda kwenye gari yangu mimi nikupeleka, ambia na all my sister and stuff and stuff and stuff. Sister nyingi afu masista kama hey yo Julius 1 2 3. Niko na hisia mbaya. Kama kweli unaenda ferry mimi nakusindikiza, najitolea kukusindikiza. So unajua tena hapo hivyo NS ziko humu. Kwa kila kitu unajua wewe uko sawa. Anambia sawa tufuate nyuma. Kweli mwanangu mzee, watoto hawapo ferry, ferry first class hao wamedipacha. Akaniambia if you want to join us, join us. Akanipa address ya ile hoteli. Njoo hapa hivi tutapata muda mzuri wa kuongea. Lakini mind you nitakuwepo Zanzibar kwa muda wa siku 3. Flight yetu ya kusafiri kutoka Zanzibar kwenda Mamtoni, kutoka Afrika kwenda Mamtoni inaanzia Zanzibar. Kwa hizi siku 3 hizi, yani masaa 72 haya ndio una muda kama unaweza ukasemesha haraka haraka ukaeleweka haraka haraka na ukapiga. Basi mzee wangu nikana masaa 72 ya kutoka Dar kwenda Zanzibar, kufikia 5 star hotel, kuisomesha shipapi kwa lugha ya kigeni, shipapi nielewe, niweke, afu nirudi zangu Dar es Salaam. Afu katika hayo masaa 72 pia nioneshe ufalme wangu, ni kwamba unyonge pia usiwepo. Kweli binti akatumia address ya hoteli pale, address ningeingia booking.com nikacheki, mzee ni dola 800 per night fresh, nikabook. Siku tatu pale, I mean night tatu pale, dola 2400 sharp, nikachanja Mnyamwezi nikajitia zangu first class huyo hapa Zanzibar. Zanzibar kama kawaida, nikasema sasa sio unyonge, sitaki mambo ya kupanda Alphard. Nikakodisha Land Cruiser V8 kunidipachisha paka hoteli husika. Nikadipacha na Land Cruiser V8. Afu V8 nikamwambia usiondoke sana, nimekuacha siku nzima, usiondoke, kaa hapa hapa. Alafu pia utanifuata siku ya mwisho. Mbaya zaidi kama shipapi inangoa, ndio utaichukua hapa shipapi kuipeleka airport. Yani yote tu ufalme uonekane. Kweli kana ndibla mzee shwa mpaka eneo la kazi. Kufika eneo la kazi kweli shipapi wow na zile sister zake, yeah, we meet yesterday Element. I mean, yeah, oh, me bro. So are you coming here for work? I mean, no, nimekuja kuwaona, I mean, just like a company, you know what I mean? Oh, wow, you're just a kind guy, you know what I mean? 1, 2, 3, 4. So what's happening? I mean, tule bata here bro, I'm here bro, tule bata refu. Imagine bata refu unalilia kwenye 5 star hotel Zanzibar. Hivi unajua wewe, bata likishakuwa refu, Element tu shughuli ipo. Alafu ndio hiyo 5 star hotel Zanzibar ni dolime zianze kushuka. Basi wewe sister zake akasema sisi tunakunywa Moet, Hennessy, we are flexible. Lakini asaona Mungu alivyokuwa na mimi, sasa Mungu na waoni. Demu akasemaje? Lakini we want to explore African drink, so tunaweza tukanywa tu konyagi. Nikamwambia humo ndipo tunapotaka sisi sasa. Tukauliza pale hoteli, bwana konyagi vipi? Bwana ile hoteli ya kitalii kweli ni ya kitalii mzee wangu. Pale konyagi ni expensive kuliko Hennessy. Intro hiyo. Ah, hiyo nikaona Mungu wangu. Yaani inakuwa vipi hapo? Nikamwambia you know mambo ya tourist, ngaona basi mzee wangu, lakini nikaona si mbaya kwa sababu konyagi inawahi kuondoa mtu.
Simba nye bwengeni hapa Konyagi, najua shoti mbili tatu wa mtoboi mimi na vesha. He, binti akasema mimi waga sinywi pombe, ngona nimeisha. Sasa huyu mgeni rasmi ambaye nataka nishiriki naye wa Sherati anasema anywi pombe, itakuwa vipi tena hapo? Basi tukakaa zetu pembeni, ambia you know my sisters na nini, mimi ndo nimetimiza miaka 18, yani miezi ya karibuni, kwa my sisters wananiguide to 3 hata kuja hapa Afrika nimeomba sana, so I can siwezi kudrink. Kaona sasa kama miaka 18 kafikisha juzi afu katoka zake Marekani, maana yake hata pa mambo ya asili pia inasoma, ujue huyo hapa kilomita pia ni sifuri. Sasa itakuwaje kwa mambo mzima eti mimi ndo niwe mtengua mtego? Itakuwa ndio uongo. Hapa cha msingi nitengeneze long term plan kwamba tutakuja kubutuanaga mbele mbele, lakini sasa siwezi kuchoma dola 2400 bila kubutua. Basi nifanye namna hata nibutue hata sister, sababu yani itakuwa ni hasara hiyo mtu, nitakuwa nimepata hasara mtu mweusi. Basi nikajitia tia zangu karimu pale kwa Olish Papi, nikajam kwa sister yake. Hey, sitaki sishasahau jina lake, sio itwaga nani nani bwana, nishasahau. Hey, kujijua bwana, unamiliki miaka mingapi hapa duniani? Unamiliki miaka 28. Ngona unamiliki 28 na mimi namiliki miaka yangu 30, miaka miwili mimi na wewe ni watu wazima. So kafanikisha hili jambo. Akajam, so you like our sister? Umempenda mdogo wetu? Ngambia no really, no really. Sasa hapo unaanza sasa malaya sasa ndo unapoanza kuapply. Maana ukisema yes unajua amenyooka. No, yani sio kama hivyo, yani nimemtumia kama trick ya kuwapateni nyinyi. Wow, kupata sisi yani unaona kama kidogo yuko familia. No, but your sister ameonesha kama ametuambia kama you like her. Naambia not really. So just no. Sasa mbaya zaidi inabidi umpachue mtego afu kwa Kiingereza. Afu muda unaenda. Kwa maana yake ikitokea siku ya kwanza hujavesha, maana yake dola 800 imeenda, misosi imelipiwa, chakula yani, ai bwana kinywaji afu hujavesha, sijui unaelewa. Kwa sasa zile shipapi zinavyoendelea kunywa, akili zinabadilika, akili zinabadilika katika namna mbili. Kuna wale ambao wanabadilikaga na kuona kama wewe kaka handsome, afu kuna wale wanakuona kama ng'ombe wewe. Yaani unajua wale mwingine unajua anaga akili. Akilewa anamkumbuka bwana yake. Afu kuna demu mwingine ambaye akilewa yani aliyepo mbele yake ni halali yake. Unajua kama demu wa design mbili wanaboaga. Sasa nikaa na wasiwasi kwenye hilo. Sasa ikatokea yule labda ndo kalewa ndo akawa anazia akili za kumkumbuka bwana yake ambaye yuko Marekani, itakuweje? Hanscana brand ya Teu.com mkamalia mimi. Na ndo nishabeti dola 800 steak per day. Kwa lazima niveshe kwa namna yoyote. Win za afu. Mmoja akachoka, akakisha tukasema nataka nikapumzike. Ngona Mungu wangu, kwa wamebaki wawili. Musika mkuu ambaye halewi na dada yake ambaye ndo anaelekea kama kuangusha jicho. Huku na huku kuna huku akaita story ambazo zitaka bwana inasemekana Afrika, sio ngambia Afrika matango ndo yanapolimwa. Oh, sijui matango. Ngambia madodoki achana matango. Matango Afrika matango ndo yanalimwa kwa hapa. Hapa unaongea na mtu anayemiliki tango, anayemiliki dodoki lake. Twende kwenye kazi. Mimi naangaliaga kwenye P-Hub, naangalia kwenye zile eboni. Naona kabisa kama Afrika tango lipo. Ngambie sio lipo. Yaani hapa unaongea na mkulima wa matango moja kwa moja. Yaani unaongea na Tango Supply and Management. Vipi unahitaji mambo ukonga madafu? Ah, huku jicho kama laondoka. Sasa yule ambaye ndo musika mkuu naye akaanza kama kujizekisha tena kwangu. Sasa ndugu yangu, hebu eleweka musika mkuu. Unaveshwa au tumwache dada yako ambaye kalewa tuke naye moja kwa moja? Kipindi ongea naye naona kama anaelekea kwenye lengo. Sasa unajua kuna demu wa design mbili. Kuna demu mwingine unaona kama anaelekea kwenye lengo, kumbe amekupenda kama rafiki. Kwa hapo ndio inachanganyaga. Ukienda na pupa tu unachana mkeka. Mechi inaisha bila bila. Ifanyeje hapa? Alafu pia inabidi uplay mstaarabu. So unajua ni wazungu, so kavesha asubuhi aka claim amebakwa. Kwa lazima pia ni uende kistaarabu. Basi Mungu si Asumani, mdogo wake akasema mimi nimechoka hapa, inaongea ngoma maneno naomba nika. Basi musika mkuu akakesha tukachoka enda kulala, kwa tukabaki wani mimi na sister yake ambaye sister yake. Wewe sister yake mwanangu, oya chukua Sanchoka, chukua Nikolibeli, chukua sijui Nicki Minaj, unganisha wote kwa pamoja afu muumbe mtu mmoja, ndo anatokea yeye. Ni mtu anayemiliki uzuri na anayemiliki umbile lake la nyuma la kukaa. Yaani yule hamiliki tako, yule anamiliki umbile la nyuma linalohusisha kukaa na kushawishi wanaume kingono. Sijui unanielewa. Yaani anamiliki B kubwa, unajua B kubwa ile, ukichora B kubwa ile. Ndio yaani kama oya anamiliki matikiti kaka. Anamiliki maboga, ana kilimo cha maboga huko nyuma. Ndo dada yake. Akuangalia kama anakuambia njoo. Kwa hiyo say kukamba, niambie kukamba. So you call which room you were? Ngambia room is, my room is like asa mimi room yangu kidogo ilikuwa ya hadhi, nikamwambia iko. Akaona wow, mimi sijai kuona hizo room. Can I go there to see? Akambia room zenu ni kali yeah. Nimeona hapa kwenye picture.
Kwenye picture hapa inaonyesha ina jacuzzi inside the room, yani unajua zile kwamba chumba baada ya kitanda kuna jacuzzi, afu baada ya uki slide doors kuna kiswimming hivi. Nimeona hivyo, can go the chill there. Ngambia huko ndo tunapopataka dada yangu. Sasa wewe kwa amevaa jinsi, unajua mtu akishavaa jinsi nao ni process, labda atake mwenyewe. Kuna sasa inakueje? Hii sasa hii ndio inahusikaje? Sasa unajua kivaa jinsi hata kitoka labda amezima bahati mbaya na jinsi. Ukiitoa ile jinsi ndugu yangu, akaamka bahati mbaya kana uliitoa na jinsi. Unajua? Wala kama kipata moko sasa bahati mbaya ukachomeka chaji ukachomoa, baadaye hata ushahidi tabakia tu anajuza ilichomekwa ikuchomekwa. Kuweza kidogo kajitetea. Ila jinsi, gani jinsi gani? Basi nikaomba Mungu basi jinsi na basi na yenyewe itoke jamani, tukapanda zetu room, panda zetu room. Akapenda oh ni jacuzzi sijui nani 1 2 3 shobo sasa kaanza. Mimi nimekaa najistaarabisha. Lazima ujistaarabishe, maana ukionekana una haraka atastuka kwamba unataka nifumue wewe. Kwa bidii ujistaarabishe na ujao. Sometimes unakuja kama gay, unakuja kama Noeli, sometimes yani kwa nini una kama nkoti unazima. Yaani ukienda kama ile straight kwamba eti mimi ni mwanaume wa shoka, demu anakesha out mapema. Kwa unaenda kama una attack from behind, kama unajistaarabisha, yeah, the jacuzzi is working very well. Ah, wow. Akachukua nanili sasa zile sabuni za kuweka kwenye. Kwanza akaniambia mimi nimtengenezee jacuzzi, yani vile ambavyo linavyotakiwa kweli na mapovu. Mimi harakati za mtu mweusi siwezi, sijui ni kitu gani na kitu gani una mix ndio hayo mapovu yanatokea, sijui. Nikitafuta sabuni ya unga sioni, naona sabuni za vipande. Sasa mapovu yanajaje kwenye simu? Nikaingia ChatGPT pale ndo akanielekeza, akaelekeza, nikaingia YouTube pa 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 haraka haraka nikaona, nikamjazia mapovu mlima kwenye jacuzzi. Nikaona sasa ataingia na jinsi kwenye jacuzzi atakuwa na roho mbaya huyu dada. Hey. Dada mzee wangu akaingia bafuni akachukua bathrobe, nikaona kana nimepiga mpaka hapa wewe. Basi akajichapa zake kwenye jacuzzi. Kwanza naishukuru Konyagi by the way, naishukuru sana Konyagi mpaka hapa tupofikia. Yaani kitendo cha mwanamke tukuingia chumbani ni Konyagi ishukulie sana, imefanya kazi yake vile ipasavyo. Basi mtoto kaisha chapa zake kwenye jacuzzi hapa na pale na nini, story stories hapa na pale. Simu yake ikaanza kuita, naangalia kale kahusika kakuka napiga, nikaona nikaitia silent, nikatia pembeni, nikaona wewe ukanichania mkeka wangu wewe. Unajua simu hivyo ita, nikaona kama naona VAR vinakataa goli za over 1.5. Hivi unajua VAR kwenye goli over 1.5, ya goli linaingia dakika 90 afu VAR goal check. Hivi unaelewa wewe maumivu yake? Nikatia kwanza simu pembeni, nikaitia na lock, nikatia na silent, sitaki masiara. Nilipofikia hapa ni one kick to go off. Bado unaweza kujistaarabisha, unakuwa kama unajiensamisha na kujistaarabisha at once. Unakuwa kama yeah, how do you feel? Do you enjoy the swimming? How do you see the Zanzibar? It's treat you well? It's treat you well? You like it? Unaona bwana, kidogo mdogo wake akahamia kunipigia mimi. Kanipigia simu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anaona kimya, akanitumia message WhatsApp call. Ambia, hey please, I need my sister ASAP right now. Kaona Mungu wangu, hiki ni Kiingereza, dada yake anahitajika ASAP. Nifanye nini hapa? Nimfiche sister du? Nikabidi nimwambie ukweli, bwana sister, nani yako mdogo wako anakupigia, anakuhitaji. Ah, mwambie nitakuja bana, mwambie nitakuja. Mpigie hapo. Nikampigia, nikamweka loud. Anaanza kumind, oh sister, what you doing is not good. Ah, you know, unajua mimi ni rafiki yangu, mimi ni rafiki yake yeye sasa. Wewe mimi ni rafiki yangu, hujui mimi na yeye tumekutana wapi, tumekutana vipi? Why uko naye mpaka sasa hivi unatuacha sisi wadogo zako ndani, wewe unakaa na wewe rafiki yangu, hiyo sio vizuri. I will tell, nitamwambia mama, sijui please back now. Oya, nilimind. Anaweza sasa naongea rafiki, naambia mimi sio rafiki yake bwana, mdogo wako mimi tangu lika na rafiki na watoto. Basi mdogo wake akasisitiza sana, huyo ni rafiki yangu mimi, umemjua huyo kupitia mimi. Why right now, sasa hivi usiku saa 6 upo chumbani kwake unafanya nini? Please back now. Sasa mimi najiuliza, mimi na huyu dogo urafiki tumeanza lini? Mimi na yeye urafiki wapi na wapi? Mimi na yeye lini tumeanza huo urafiki mpaka wa kuanza kumjali dada yake? Nikamwambia dada yake, hebu dada, hebu sikiliza. Kama unataka mchumbani kwa sababu huyo mdogo wako ambia mimi ni rafiki yake, utakuwa umenionea. Mimi mdogo wako sio rafiki yangu. Mimi sina urafiki na watoto. Mimi na watoto tangu lini na urafiki na watoto mimi bana? Ah, mimi sio rafiki yangu bana, mimi simjui. Mimi mwenyewe nilimuona kupitia wewe, yani mimi simjui huyo. Amna, no, kiukweli haiwezi kuwa vizuri. Hasa kwa Kiingereza utatafsida mwenyewe hapo. Ah, no, I want to go. Demu akatoka kwenye jacuzzi, huyo mwanangu kila demu. Kila demu. Wanyama vipi kwa paka oya.